Bwana mtaalamu ambaye aliwika sana na Singeli Music, kama unakumbuka wakati anatoka, I'm talking about Meja Kunta, mkali wa mamu ya kipindi kile, alivuma mwana yeah, kwa sababu anafanya mziki mzuri na mziki mzuri ndo sababu ya yeye kuwepo hapa alipo na anawakilisha washikaji zake wa Singeli. Sasa bwana Meja Kunta amefunguka juu ya Diamondplatnumz kuwa na uhusiano na yeye, ni kuwa marafiki na Diamondplatnumz, na kwa nini huwa Diamond anapenda Meja Kunta perform mwisho na perform na yeye. Kama unakumbuka, Meja Kunta ni mtu ambaye huwa anapata nafasi ya kuperform sehemu ambayo Diamond anakuwepo kwenye baadhi ya matamasha na huwa anamaliza wote, lakini hii imekuja baada ya Dulla Makabila kuondoka kule WCB. Kama unakumbuka, Makabila naye ilikuwa the same way, yeah, Diamond akiwa na perform, Makabila anakuwa pale na anakuwa mwisho kuperform na Diamondplatnumz, kwa sababu Platnumz ana love na Singeli, lakini pia Platnumz ana love na muziki mzuri as it always. Lakini sasa hivi sasa mwenetu Dulla Makabila hayupo tena kule Usafini, anayepewa nafasi hiyo ni Meja Kunta. So pia Meja Kunta amefunguka kwamba aliwahi kuwa na ukorofi na tofauti na Dulla Makabila and they still kwenye hilo beef wanaendelea kugombana, mambo yamekuwa mengi, lakini anasema ya kwamba Dulla alianzisha beef mtandaoni na yeye amelimaliza mtandaoni. Kwa kama Dulla bado analo aulizwe Dulla, lakini kama kuna namna nyingine Dulla anahisi wameshalimaliza pia aulizwe yeye. Lakini Meja to the Kunta anasema ukaribu wake na Diamondplatnumz ni mkubwa kwa sababu wanapiga story na Diamond, wanazungumza mengi na Diamond, lakini pia ni mwana ambaye anasupport mziki mzuri. So design kama Meja Kunta ameenda kuziba pengo la mwenetu Dulla Makabila pale maandishi matatu WCB, kwa maana yeye ndo alikuwa akiperform dakika za mwisho na Mondi kwenye matamasha kadhaa, but this time around Meja to the Kunta yeye ndo anapata hiyo nafasi. I go by the name of Linyo the Garden Poison Voice.